Ni jukumu alilotwikwa na wakazi wa eneo la Mlima Kenya. Gachagua aliyezungumza haya katika kaunti ya Meru amesema ni ndoto yake kuona viongozi wa eneo la Mlima Kenya wakizungumzia kwa sauti moja kuungwa mkono na Rais William Ruto ifikiapo mwaka wa 2027. Na kama Apollo Kamau anavyotuarifu, Gachagua anasema msukumo wake ni kutokana na uchaguzi wa mwaka uliopita uliowagawanya wakazi eneo hilo.
Siasa za umoja wa eneo la Mlima Kenya zilinoga katika mazishi ya Simon Kaberia, nduguye mbunge wa Tigania Mashariki Mpuru Aburi, katika eneo la Tigania ya kaunti ya Meru.
Mugeni Kairi.
Naibu Rais Rigathi Gachagua akitetea matamshi yake ya mwaliko wake kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika juhudi za kuunganisha eneo la Mlima Kenya, akisema alitumwa na wapiga kura wa Mlima Kenya ambao walimtwika jukumu kama kiongozi wao.
Viongozi wote ya Mount Kenya Region, viongozi wa dini, wafanyabiashara wameniambia, Bwana Deputy President, for now you are the senior most leader in this region. This is what we want you to do. We don't want to go to any other election divided the way we were in 2022.
Naibu Rais vilevile akiwakemea wale wanaosema hatua hiyo ni mwanzo wa kujitenga na Rais William Ruto iwapo kutakuwa na salamu za maridhiano kati yake na kinara wa upinzani Raila Odinga.
When I said on Friday that I'm going to reach out to all leaders in Azimio and reach out to businessmen, reach out to everybody to unite the Mount Kenya region behind President William Ruto. I have seen a lot of narratives, a lot of interpretation, a lot of false conclusions by people who don't not like us to be united.
Viongozi wa Mlima Kenya Mashariki walioandamana na naibu rais wakikariri umuhimu wa umoja mlimani, hasa magharibi mwa mlima na mashariki yake.
Naibu wa Rais, ongoza hata watu wa Azimio tuwalete pamoja, tuongee na wao pamoja. Hii Mlima Kenya, ile kura tulipia naibu wa rais wetu 87%, sababu 13% ilipotea.
Wewe ndiye kiongozi wetu, wewe ndiye rais wa hapa mlimani. Shikanisha sisi na hapana ogopa. Na hiyo biashara ya kushikanisha watu wa gazeti waandike, watu wa redio waandike, usiwache, usiwache na usiwache.
Your Excellency, naona wengine wakiongea kule wanajaribu kusema wewe ndio uko na shida. Wanapelekwa maendeleo na serikali yetu ile tulichagua, alafu wanaenda kwa magazeti kututukana indirect. Hatutakubali.
Apollo Kamau, TV47.
Siasa hizi za Kenya hazina